Karibu tena kwa mara nyingine ndugu zangu kwenye kipindi cha kwanza. Nilishia kwenye sala ya pili ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Ezekieli 33:11 kwamba basi waambie kama niishivyo mimi Bwana Mwenyezi Mungu, na hapa kwamba mimi sikifurahii kifo cha mtu mwovu, bali napenda mtu mwovu aachane na mwenendo wake mbaya apate kuishi. Sasa hicho ndio kitu ambacho tulienda kuangalia kwenye sala hii ya pili ambayo inasema ufalme wako uje. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba uwepo kamili wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Lóba uingie, uje moyoni mwako. Sasa tunaenda sasa kuangalia kwenye sala ya tatu ambayo ni katika Mathayo 6:11 ambayo inasema utupe leo chakula chetu cha kila siku. Kwenye tafsiri nyingine, utupe leo riziki yetu. Hii ni sala ya tatu. Na utupe leo chakula chetu, ndugu zangu, mnatakiwa kuelewa kwamba hapa yanaongelewa ni katika aina tatu: kiroho, kinafsi na kimwili. Ni aina tatu, lakini vyote vitatu huwa vinaongozwa naye Roho Mtakatifu wake Lóba wa Mwenyezi Mungu, ni Mudimu Sangi. Hiki ndio kitu ambacho kinatakiwa kueleweka. Tutakuja hapo baadaye. Kwa hiyo chakula hicho mnatakiwa ukielewa kwamba ni chakula cha kiroho, na chakula cha kiroho ni neno lake Lóba, aidha ni mafundisho. Hicho mnatakiwa kuelewa. Hiyo ni sala ya tatu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 12 nasema utusamee makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamee waliotukosea. Hiyo ni sala ya nne. Na sala ya tano ni kwenye Mathayo 6:13 ambayo inasema usitutie majaribuni lakini utuokoe na yule mwovu. Unaweza ukaendelea, lakini lazima muelewe kwamba Lóba hawezi akaweka mtu katika majaribu. Kwenye tafsiri nyingine nasema na usiruhusu sisi kujaribiwa lakini utuokoe kwa roho ya uovu. Hii inaeleweka. Na tafsiri nyingine ya tatu nasema na usituache tuwe katika majaribu lakini utuokoe kutoka kwa roho ya uovu. Wapendwa, ikiwa wewe ni mwana wa Lóba, unayejiita kwamba wewe ni mwana wa Mungu, tuseme kwa nyinyi mnaojiita ndugu zangu kwamba nyinyi ni wana wa Mungu, namaanisha kwamba wale wengine ambao hawajakubali Lóba, sio nyinyi ndugu zangu ambao mnakubali Lóba, hapana. Nasema wale wengine. Naposema wale wengine, yani msijiweke nyinyi. Wale wengine, wale wanaosema kwamba wewe unayesema kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Sasa inakuwaje kwamba maandiko ikwambia aiza iseme kwamba uokolewe tena kutoka kwa roho ya uovu? Unasema kwamba uokolewe kutoka katika roho ya uovu. Ina maana kwamba kuna bado uko mtumwa sehemu fulani. Bado ungali mtumwa, haujakuwa huru sehemu fulani. Yaani kuna kitu kisichoenda vizuri. Sijui kama inaeleweka hiyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sala ya tano katika Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo tutaenda sasa kukoboa. Tutaenda kuingia sasa ndani zaidi sana ya hizo sala tano pamoja na mwongozo wake Roho Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sangi, ili twende kuchambua na kuona hizo sala zote tano namna gani wazee wetu wa manabii wa zamani walivyozitumia katika sala zao kwa kuomba vitu mbalimbali. Kwa hiyo yote niliyoongea kuanzia kwenye sehemu ya kwanza hadi muda huu sasa, yote ulikuwa ni utangulizi. Kwa hiyo tuingie kwenye gogwa lenyewe la mafundisho. Tumesema kwamba tumeangalia na tumesoma pamoja kwamba kuna aina tano za sala. Sala ya kwanza tumesema kwamba inasema kila mtu ajue Lóba ni nani. Yaani maana yake ni jina lako litimizwe. Namna gani manabii walivyotumia hii sala ya kwanza? Tunachukua kwenye mfano wa kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 18 mstari wa 36 inasema hivi. Huyu alikuwa ni Elisha. Eliya kumrazi, hapana Elisha, Eliya. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo, hapana kesho, leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli. Nasimama kwenye mkato, halafu naingia ndani. Wapendwa wasikilizaji, Eliya anaanza na kusema kwamba na ijulikane leo, hapana ya kesho, aweza baadaye, aweza sijui baada ya mwezi, aweza leo, leo, na ijulikane leo kwamba wewe ndiwe Mungu. Ndivyo tunavyosoma. Kwa sababu wakati huo, ndugu zangu, kwa sababu kipindi hicho cha Eliya pia watu hawakuwa wanajua tena Lóba ni nani. Hawakuwa wanajua tena Lóba ni nani. Na ndivyo ilivyo kama kipindi za wakati huu tunapoishi, ndugu zangu. Walio wengi hawajui Mungu ni nani. Wanasema kwamba Yesu ndiye Mungu. Ndivyo wanavyosema. Ewe anaitwa Yehova, Yahweh, Adonai, El Shaddai, Elohim. Ndivyo wanavyosema. Kwa hiyo mjue kwamba kipindi ambacho kilitokea katika nyakati za Eliya ndicho kipindi hata sisi nasi tuko katika hali hiyo hiyo ya kutokujua Mungu ni nani. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo katika maombi yake Eliya alianza kwanza kusema kwamba E Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo wa Israeli, na ijulikane leo, hapana kesho, kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli. Kwa sababu ilijulikana kwamba taifa la Lóba kuna katika kila wakati huwa wanaingia katika kumsahau kabisa. Yaani katika kila kipindi, na ndio maana Lóba kila wakati alikuwa akisimamisha kila kipindi, anasimamisha mtu, anasimamisha nabii, anasimamisha nabii wa kuongoza watu tena kuonyesha ukweli. Alafu nabii huyu akipotea tena utakuta watu tena wanadumbukia katika dhambi. Tena wanaingia katika utumwa wa dhambi. Na ndio maana Lóba tena katika siku hizi za mwisho kupitia mzaliwa wake wa pili Zulula 100 za Zulula 100, Lóba tena anakuja tena kujionyesha tena kwetu. Anakuja tena kujidhihirisha kwetu ili tupate kumjua kupitia mafundisho haya tunayoyapata kila wakati kutoka kwa mledi ambaye ni Zulula 100. Kila kipindi ndivyo Lóba anavyofanya hivi na ndivyo ilivyo. Anakuja kuambia kwamba huyo hai, yani Yesu mnavyoita kwamba Yesu si Mungu. Yesu si Mungu. Anaonyesha alikuwa anaitwa Lóba, anaonyesha kila kitu kama jinsi kilivyokuwa. Maana ndivyo hivyo. Kwa hiyo mjue kwamba wale wote wanaopinga ukweli huu ambao umeletwa na mzaliwa wa pili, kuna baadhi ambao wanatengeneza mavideo, kuna baadhi ambao wanaandika ma comments za kusema kwamba ni uongo au mambo mengine. Lakini mjue kwamba hao watu hao ndio manabii wa Baali. Sijui kama inaeleweka. Maana wakati alipokuwa akiomba Eliya, si walikuwa na manabii wa Baali ambao nao pia walikuwa pale wakionyesha kwamba huyu ndio Mungu wao au mambo mengine. Kwa sababu nyinyi mnaambiwa kwamba Lóba ndiye Mungu wa kweli, nyinyi mnasema no, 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 huyu ni shetani. Si ndivyo? Mnasema kwamba huyu si Mungu. Sasa mnapenda sasa kuonyeshwa kwamba ni yeye ndiye Mungu ili mpate kuamini kwamba ni yeye. Na mnapoendelea kukataa, mjue kwamba na nyinyi pia ni manabii wa Baali kama kipindi kile cha Eliya. Mnaposema kwamba sio kweli, yaani na nyinyi pia ni manabii wa Baali. Unapo comment, unapofanya hivi kwamba haupendi haya mafundisho, unafanya hivi, ujue kwamba ni wewe pia ni nabii wa Baali. Uko nabii wa Baali. Sio mzaha, ni ukweli ambao mnaambiwa. Sio mimi naongea na nukuu, ninatoka kwa mzaliwa wa pili. Kwa hiyo angalisho ndugu zangu. Kwa hiyo muda huu ndugu zangu tunaishi ni kwa rehema zake Lóba tu. Na anapenda kwamba wewe unasikiliza mafundisho haya leo, sio kwamba kesho ndugu yangu, umjue yeye aliye wa kweli kupitia neno lake la kila wakati ambao mnalolipata, upate kumtambua, upate kumjua.
Maana neno hili mnaosikiliza ndio neno ambalo linaokoa. Uende sehemu zingine zote hauwezi ukapata neno ambalo litakubadilisha, neno ambalo litakuokoa. Hakuna. Pembeni ya huu ukweli hakuna ukweli mwingine. Hivyo ndio, na ukweli sio mbili, ni mmoja tu. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa ndugu zangu. Kwa hiyo neno mnalolisikiliza leo ndio neno ambalo litasababisha nyinyi kujua Lóba ni nani. Na ndio maana mnaliona kwamba ni neno ambalo linachanganya watu, eh? Neno linalochanganya. Yaani likitolewa tu watu wanaumia. Ya, inaumia lakini ukweli. Na baada ya kuumia inawasaidia baadaye. Unaposikia kwamba Yesu si Mungu, walio wengi wanasema wewe una kichana vingine una, na baadaye itapeleka wapi? Na ni kweli. Sio kwa sababu unajisikia vibaya hizo unatusi ndio tuseme kwamba labda si ukweli. No, kweli inabaki kuwa kweli tu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 18 mstari wa 36 nasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Isaya, E Mungu, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo sio kesho, ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Hiyo ndio sala ya kwanza ndugu zangu, kama jinsi tulivyoanza, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yaani watu wapate kujua kwamba wewe ndiye Bwana. Yaani Lóba ajidhihirishe, ajionyeshe kwa watu wake kwamba ni yeye ndiye Lóba, yeye ndiye muumba wa mbingu na dunia. Sala ya pili. Sala ya pili tulisema kwamba ufalme wako uje. Tukasema kwamba maana ya ufalme wako uje ni kwamba uwepo kamili wake Lóba uwe moyoni mwa watu wake. Hiyo ndio ufalme wako uje. Yaani uwepo kamili wa Lóba uje uingie. Baada ya kumjua, uwepo wake unakuja unatulia ndani ya moyo wako. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 18 mstari wa 37, Eliya anaendelea kusema, unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe unawageuza moyo wakurudie. Yaani uwepo kamili wa Lóba katika mioyo ya watu wake. Ndio maana Eliya hapa amemalizia kusema kwamba wewe umewageuza moyo wakurudie. Yaani ufalme wako uje. Yaani ikiwa ufalme wake umekuja ndani, yani moja kwa moja moyo wako unabadilishwa. Yaani moyo unabadilishwa na Roho Mtakatifu anakuja kukaa ndani ya moyo wako. Maombi ndugu zangu, sala zinapangwa, sio kwa mchanganyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunaendelea, tunaona namna gani yalivyo na namna gani wanavyotekeleza kama gisi yalivyo, ndugu zangu. Kitabu cha Yohana sura yake ya 14 mstari wa 26 inasema, lakini msaidizi, Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisheni kila kitu na kuwakumbusheni yote niliyowaambia. Yote niliyowaambieni. Wapendwa, Roho Mtakatifu yeye ndiye anayekuja kukaa ndani yetu sisi. Kumrazi. Maana yake ni uwepo kamili wa Lóba unaokaa moyoni mwetu. Ufalme wako uje. Uwepo kamili wa Lóba unakuja kukaa moyoni mwetu. Hapo ufalme wa Lóba, aza ufalme wako uje. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba atawafundisha huyo Roho akija kutulia ndani yenu, atawafundisha kila kitu. Maana yake kwamba atawafundisha ukweli wa asili. Kristo alisemaje katika Yohana 15:26? Atakapokuja huyo msaidizi nitakayemtuma kwenu kutoka kwa Baba, Huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia mimi. Kwa hiyo wapendwa, nikupenda kuonyesha kwamba wakati uwepo wa Lóba kupitia Roho Mtakatifu unapokuja kukaa moyoni mwako, aidha moyoni mwenu, aidha moyoni mwetu sisi, huyo Roho huyo ambaye ni Roho Mtakatifu aliyetoka kwa Lóba atamshuhudia Kristo. Yaani Kristo wa kweli, sio huyo ambaye ameletwa na Concile de Nicée. Maana yake ni kwamba ufalme wa Lóba kupitia mwanaye mzaliwa wa kwanza unakaa unatulia moyoni mwetu. Sio huyo mzaliwa wa kwanza ambao umekuja kuonyeshwa kama jinsi nilivyosema, ambaye ameundwa kwenye Concile de Nicée, ambaye hajawahi kuwepo, hey, ambaye ana macho ya blue, nywele ndefu kule, ambaye mama Kato alimleta kwetu. Na. Lakini huyo ambaye mmekuja kupewa ndiye anayechukua nafasi ya Lóba ndani ya mioyo yenu, na hicho ndio kitu ambacho hamtambui. Kwa hiyo mnaendelea kuabudu kiumbe kuliko kuabudu muumba wenu. Wamekuja mafundisho, mama Kato wamekuja Concile de Nicée, wamefanya mkutano, wakabadilisha kila kitu, wanakuja kumweka huyo Jesus wao kwamba huyo ndio atakuwa, yani yeye ndiye atakuwa Mungu, yeye ndio atakuwa Mungu Baba, yeye ndio atakuwa Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mnamchukua huyo mnamweka moyoni. Wakati mnapoomba mnamuona ni huyo tu. Na ndio maana mnaomba lakini hakuna chochote ambacho kinatokea. Kwa hiyo Kristo anaposema kwamba Roho wa kweli atawafundisheni kila kitu na kuwakumbusha yote, maana yake huyo Roho Mtakatifu huyo atawakumbusha na kuwaambia hata rangi aliyokuwa nayo yeye Kudumane Mula ambaye ni Kristo. Anaposema kila kitu, hakuna chochote ambacho kitabaki, si ndio? Na kuanzia hata rangi, hata nguo alizokuwa akivaa lazima mtaambiwa. Oh, Lóba. Yeah. Kwa hiyo nyote mnaosema kwamba, nasema kwa wale ambao bado hawajakubali, nyote mnaoendelea kusema kwamba rangi si muhimu, hawa Kristo alikuwa mweusi, Kristo alikuwa Mchina, sijui alikuwa na nani, rangi haina muhimu, ni kwa sababu shetani ndiye aliye ndani yenu. Nasema tena, narudilia na kaza maneno, mnasema hivyo kwa sababu ni shetani aliye ndani ya mioyo yenu ndiye anayesababisha nyinyi muongee hivyo, maana mnachoongea hamjui mnaongea kitu gani. Sala ya tatu. Sala ya tatu tumesema kwamba utupe leo chakula chetu cha kila siku. Ndivyo tulivyosoma. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Kitabu cha Isaya sura yake 44 mstari wa 3 nasema hivi: nitaimwagilia maji nchi iliyokauka na kutiririsha mto katika nchi kame. Nitawamiminia roho yangu wazawa wako, nitawamwagia watoto wako baraka yangu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hapa, ndugu zangu, ni mfano wa chakula chetu cha kila siku. Hiyo muelewe vizuri, sio ugali na mambo mengine. No, hapa tuko kiroho. Yaani hapa tunaingia kwenye aina nyingine, yani tunaingia kwenye aina ya kiroho. Hatuko kimwili hapa ya ugali na njegere za mambo mengine. No, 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 no. Tuko kiroho zaidi sana ndugu zangu. Kwa hiyo utupe leo chakula chetu cha kila siku. Hapa ni chakula cha kiroho, ndicho tunachoongelewa hapa. Na tulisoma kwamba nitaimwagilia maji nchi iliyokauka na kutiririsha mto katika nchi kame. Nitawamiminia roho yangu wazawa wako, nitawamwagia watoto wako baraka yangu. Hicho ni chakula cha kiroho, wapendwa wasikilizaji. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 nasema, lakini tunda la Roho, kuna mkato na achana hapo, lakini tunda la Roho. Na wauliza tunda ni nini? Si ni chakula? Sasa wanakuambia kwamba chakula cha Roho. Lazima tujue kwamba sasa hicho chakula ni chakula cha namna gani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 2 nasema, mwanamke akamjibu huyo nyoka, twaweza kula matunda ya mti wowote bustanini. Twaweza kula matunda, ndivyo mwanamke alivyosema.
Sasa matunda ya Roho ni nini? Tunarudi tena kwenye Wagalatia 5:22 ambaye inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Hizo ndio tunda za Roho, ndugu zangu, wasiwadanganyi. Kwa hiyo ikiwa Roho anakula, aweze tuseme namna gani, hizo ndio tunda zake. Sijui kama inaeleweka. Hizo ndio tunda za Roho. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 32 inasema hivi: lakini Kristo akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Na kwenye mstari wa 34, Yohana 4:34 inasema, Kristo akawaambia, chakula changu ni kufanya anachotaka yule aliyenituma na kuitimiza kazi yake. Anaposema ni kuitimiza, aidha ni kufanya anachotaka yule aliyenituma. Kwa hiyo ikiwa anatumwa, sio yeye aliyejituma, bali ametumwa, maana yeye si mtume, bali yeye ni mtumwa. Sijui kama unaelewa, msielewe mambo mengine, labda mtumwa sijui mambo mengine. No. Yaani ametumwa, yaani kuna mtu ambaye amemtuma. Kwa hiyo Kristo si Mungu, ametumwa na baba yake. Si ndio? Hivyo ni hivyo. Kwa hiyo lazima muelewe mambo jinsi yalivyo, ndugu zangu. Kwa hiyo ili ufanye kazi ya Lóba lazima uwe na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukafanya kitu chochote. Yaani Roho lazima awajie kama chakula cha kiroho. Hiyo ndio maana ya utupe leo chakula chetu cha kila siku. Na chakula aiza chakula cha Roho tumeona matunda yake, tumeona. Sala ya 4. Utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee waliotukosea. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi pia. Utawaona wale wote wanaojiita kwamba ni Wakristo na wengine wanaojiita kwamba ni Waislamu na wengine wanaojiita sijui wa dini zote katika ulimwengu huu. Utakuja kuona kwamba ni wao ndio watu wa kwanza wanao ya tena wa ajabu, wa kwanza kutokubali kusamehe. Wao ni wa kwanza kutokubali kusamehe wengine. Tuchukue kwa mfano wa dada fulani au kaka fulani ambaye anaishi, ambaye anakaa katika kusanyiko fulani. Tuchukue labda amekosea kaka fulani, aidha dada amekosea kaka fulani ambaye ni wa kusanyiko hilo hilo ambalo anaketi. Aidha kaka anakosea kaka, aidha dada anakosea dada mwingine. Yani tuchukue hivyo wote ambao wanaishi humo. Utaona huyo dada kwa mfano au kaka huyo anayekasirika, si kwamba ambaye amefanyiwa kitu ambacho sio kizuri, utakuja kuona kwamba anakasirikia huyu ndugu yake ambaye wamo katika kusanyiko moja, na anakataa hata kumsamehe, anakataa. Haya mambo nayo yaongea sio kwamba nabuni yapo. Anakataa kumsamehe hata mwenzie. Kitu anachokifanya ni kitu gani? Anaenda kwa mchungaji wao, aidha anaenda kwa mchungaji wake ambaye ni wa uongo, mchungaji wao, lakini tuseme hao wanaojiita wachungaji. Anaenda kusema kwamba fulani kule sijui anifanyia hivi, anifanyia hivi, anifanyia hivi, anifanyia hivi. Hasa utaona sasa huyo dada huyo au huyo kaka aliyetenda hiyo kosa, wanafanya nini? Wanamfukuza. Yaani anafukuzwa au wanatengwa katika kusanyiko, wanamtenga kabisa. Unajua kitu ambacho wanaongea zaidi sana, eti huyu ni shetani, ni shetani aliyemsukuma, sijui alipagwa na pepo, msiwe na ushirikiano naye. Kwa sababu kuna dini ukitenda kosa hata kusalimiana huwezi ukasalimiana nawe, zipo. Yani hata mkikutanana barabarani, yani hakuna yani hata kusalimiana hakuna. Umetengwa. Kuna wengine katika kusanyiko zingine ambazo tunajua ambazo tumetoka huko, ukitengwa wewe unakaa nyuma ya kanisa. Unakaa nyuma ya kanisa huko. Na kuna wengine ukitengwa katika dini aidha mkusanyiko, hata ukutanane na wenzio katika barabara hamsalimiani, kwa sababu umetengwa, umetenda dhambi.
Kwamba ni shetani aliyekubeba, yani umesukuma na shetani ili kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo utakuja kuona huyu anayejiita mchungaji anawaambia watumishi wake na hao wengine watu waumini wake kwamba msiwe na mazungumzo naye. Yaani mumuache kabisa. Ushirikiano nyinyi naye, yani uishe tangu leo. Kwa sababu ametengwa, kwa sababu hukumu ya Mungu iko juu yake. Lakini nawaambia nyote mnafanya hivyo na mnaongea hivyo kwa sababu hamjui mnachokifanya. Hamjui mnachokiongea. Hamjui. Na haya yote ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu hamkukula chakula cha kiroho. Maana hamjui kusali. Hamjui maana ya sala wala nguvu iliyo katika sala. Ndio maana mnafanya hivyo na ndio maana mnaongea hivyo. Kwa sababu kitabu cha Ayubu sura yake ya 4 mstari wa 14 inasema hivi: kwa huyo atakaye kuzima roho inapasa atendewe mema na rafiki, hata kwake huyo aachaye kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa tafsiri ya Kifaransa, traduction Louis Segond 19:10 inasema celui qui souffre a droit à la compassion de son ami, virgule, même quand il abandonnerait la crainte du Tout-Puissant. Point. Mkiswahili nasema yeye anayesumbuliwa ana haki ya huruma ya rafiki yake hata wakati ataachana na hofu ya Mwenyezi Mungu. Yaani hata kama ametenda dhambi, ana haja ya kusaidiwa na rafiki ambao wamebaki katika kusanyiko. Ana haki, mnaweza kumsaidia. Lakini haijamaanisha kwamba nyinyi mnaoenda kumsaidia kwamba mtaingia na nyinyi pia aidha mnakubaliana na yale aliyoyatenda ambayo si nzuri, si mazuri. No, haijamaanisha hivyo. Lakini haijamaanisha kwa sababu ametenda hivyo ndio mumuone kama vile sijui ni kinya, mchafu, waza sijui namna gani. No, sio hivyo. Lakini ni mambo mnayoyafanya. Lakini maandiko yanakuambia hapa, hata kama alikuwa amesha, hata kama amejitenga, wakati wa shida lazima mumsaidie. Lazima mumsaidie. Haijakuwa vibaya. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu nyote mnaokuja kusema kwamba eti dada fulani kwa mfano ametenda sijui tendo la uasherati, sijui ya aidha kaka fulani alifanya mambo ya ajabu ajabu, nasema hili jambo kwa sababu ndio linaonekana kama dhambi kubwa kuliko dhambi zingine, ndio sielewe. Tendo la uasherati. Mnafanya kitu gani? Dada za kaka anayeshikwa hivyo, mnasema kwamba huyo anafukuzwa moja kwa moja katika kusanyiko, kutoka katika kusanyiko. Eti Mungu atamwadhibu, sijui atakufa kesho, wengine wanatabiri hivyo. Lakini nasema na narudilia tena kwamba nyote mnaongea hivi kwa sababu hamjaelewa chochote, hamjaelewa kitu. Mnafanya hivi kwa sababu hamjaelewa chochote. Ingekuwa kwamba ni hivyo, basi hata Kristo asingemsamehe yule mwanamke ambaye alishikwa katika kitendo cha uzinifu, cha uasherati. Asingeli. Maana kwa nini? Kwa sababu Kristo ambaye ni Kudumani Mula alijua na anajua umuhimu wa sala. Na mjue kwamba sala sio kukariri. Sala ni ya kiroho. Sijui wengine wanachukua, sijui ndio mnaita mashapeleo Katoliki, Waislamu, sijui mnafanya namna gani. No. Mnaomba maombi asubuhi ni yale mchana, usiku na vingine mnapangiwa asubuhi na no. Ça c'est pas la prière ça. Ça c'est pas la prière ça. No. Sio. Hapo mnafanya maombi ya yani na mwili, sio roho. Lakini maombi yanatakiwa kutoka rohoni, sio kimwili, ndugu zangu. Hivi kiwa uko na Roho Mtakatifu, naye Roho Mtakatifu, unaweza ukampangia Roho Mtakatifu kwamba utaomba hivi, utaomba hivi, utaomba hivi. Si mnaacha Roho Mtakatifu awaongoze ili awaonyeshe namna gani ya kuomba. Maana wakati Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, yeye atakufundisha kila kitu. Sasa wewe unapenda kwamba ufundishe Roho Mtakatifu. Hiyo haiwezekani. Na ndio maana utakuja kuona wengine hao wanaojiita wachungaji wanaenda sijui wanaenda kufunzwa nani ndio nini?
Ndio waita namna gani? Sasa sijui masomo ya nani ya Biblia. Wanaenda kufunzwa. Kama wewe uko na Roho Mtakatifu ndani yako, si atakufunza. Sasa unaenda tena wengine watasema sasa mbona na wewe imani unafunzwa na ya mimi nafunzwa na mzaliwa wa pili bwana. Ya. Nafunzwa na mzaliwa wa pili. Afadhali. Na sio afadhali, ni zaidi ya afadhali, kwa sababu huyu anatoka mbinguni na yeye anajua kila kitu. Kwa hiyo ni shukrani sana. Hiyo ilikuwa ni sala ya 4. Sala ya 5. Tulisema usitutie majaribuni lakini utuokoe na yule mwovu. Nimesema hiyo tafsiri usitutie majaribu. Lóba hawezi kuweka mtu katika majaribu ndugu yangu. Ni sisi wenyewe ndio tunajiweka katika majaribu. Tunaweza tukasema kwamba na usituache tuwe katika majaribu. Usituache maana yake ikiwa ukitenda dhambi uwepo wa Lóba unakutokea, unatoka, yani moja kwa moja unaachwa. Ndio maana yake. Sasa ikiwa umetenda dhambi sasa nani uwepo wa Lóba utakosa kwenda namna gani? Ataenda. Na usituache tuwe katika majaribu lakini utuokoe kutoka kwa roho ya uovu. Wakati unaposema hapa ni kuokolewa katika maovu namna gani? Yaani unaweza ukaokolewa katika maovu ya mapepo, kwa mfano kuokolewa kwenye mawazo ambayo ni mabaya ulio nayo. Yaani yale mambo yote yanayoweza kusumbua maisha yako ya kiroho, kiakili, kimaadili, yote unaomba kwamba uokolewe kwa hayo. Ndio sala ya 5. Ndio maana kitabu cha Warumi sura yake ya 8 mstari wa 28 inasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Lakini kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4:7 inasema, je, ukitenda vyema hutakubaliwa? Na usipotenda vyema basi dhambi inakuvizia mlangoni, inakutamani, lakini unapaswa kuishinda. Ulupa. Tumesoma kwamba kwenye sala ya 5 inasema utuokoe na yule mwovu. Ndio sala ya 5. Na hapa kwenye kitabu cha Mwanzo 4:7 tumeona kwamba ni Kaini hapa. Yeye Kaini alikuwa tayari ameshajaribiwa na shetani. Shetani tayari alikuwa tayari ameshaingia, aishakuwa kwenye mlango wa roho yake. Tayari aishakuwa kwenye mlango wa roho yake. Na kitu ambacho tunatakiwa kuelewa ni kwamba mbele ya kwenda kusali, tambua kwamba Lóba mwenyewe anajua kitu gani ambacho unapenda kwenda kusali kwa, yani unaenda kusali kitu gani. Tayari Lóba yeye huwa anajua kila kitu. Hiyo inajulikana. Anajua kila kitu unachopenda kukiomba. Kwa hiyo kuhusu Kaini sasa, yeye Kaini yeye alichokuwa anapenda ni nini? Ni ukombozi. Yaani alipenda kuokolewa kwa sababu tayari shetani alikuwa alishaanza kumvamia. Sasa akapenda ukombozi, akapenda kufanya nini? Kuokolewa. Lakini kitu ambacho Kaini hakuelewa ni kwamba Lóba mwenyewe alimwambia ni wewe mwenyewe unayepaswa kushinda hiyo jaribu. Wewe mwenyewe unatakiwa kushinda hiyo. Kwa sababu Lóba anajua, kwa sababu alimpatia huo uweza. Huo uweza uko ndani ya Kaini. Lakini Kaini anasahau kwamba yeye ana huo uweza. Kwa hiyo Lóba anamwambia wewe unastahili kushinda hiyo. Maana mimi najua kwamba unao uwezo ndani yako. Shinda hiyo. Huu uwezo unao. Kwa hiyo ni kitu cha kuelewa kwamba ndugu zangu, mnapokuwa katika kweli yake Lóba, moja kwa moja nafasi yako ya kiroho, aza nafasi zenu za kiroho zinafanya nini? Zinapandishwa. Na hapo wakati nafasi zenu za kiroho zinapopandishwa, moja kwa moja ulimwengu wa giza, moja kwa moja unaona nafasi zenu za kiroho kwamba zimekuwa juu. Na moja kwa moja wanaanza kuogopa. Wanaanza kuogopa. Ulimwengu wa giza unaanza kuogopa. Kwa sababu moja kwa moja watakuja kujua kwamba wewe una uweza ulio juu yao. Moja kwa moja wanakuogopa.
Ndio maana kitabu cha Isaya sura yake ya 54 mstari wa 17 inasema, silaha zote zilizoundwa kukuzuru wewe hazitafaa chochote kile. Oh, Lóba. Pia kitabu cha Hesabu 23:23 inasema kwamba hakika ulozi hauwezi kuwapinga watu wa Yakobo, wala uchawi dhidi ya watu wa Israeli. Muambiwe kitu gani ndugu zangu? Nyinyi mnaogopa uchawi, mnaogopa ulozi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Hesabu 23:23, hakika ulozi hauwezi kuwapinga watu wa Yakobo, wala uchawi dhidi ya watu wa Israeli. Wakati unapotembea katika woga wake Lóba, katika neno lake Lóba, hauna haja ya kuogopa ndugu yangu. Hauna haja ya kuogopa. Unapochunguza kitabu cha Luka sura yake ya 10 mstari wa 19 pia inasema, nimewapeni uwezo na wa kukanyaga nyoka na nge, na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui, hakuna chochote kitakacho wazuru. Kitu ambacho tunatakiwa kuelewa hapa ni kwamba huyu ni Kudumane Mula ambaye ni Kristo anayeongea hapa. Anaongea na wanafunzi wake. Maana mtu alipewa uwezo wa kumiliki vitu vyote katika ulimwengu huu. Vitu vyote, naposema vitu vyote, lakini kuna mambo mengine ambayo ya kama vile mabelmont za mambo mengine, hiyo ni mambo mengine. Lakini alipewa mamlaka ya kumiliki kila kitu katika ulimwengu wa kimwili. Hicho ni kitu cha kwanza. Hapa muelewe vizuri ndugu zangu. Bali Kaini yeye alipewa uweza wa kumiliki katika ulimwengu wa kiroho. Lakini cha kushangaza, wote wawili hayo mamlaka waliopewa hawakuyatumia. Kipindi cha kuvamiwa, wakati walipokuja kudanganya, hawakutumia. Ndio maana Kristo ambaye ni Kudumane Mula alipokuja alitembea juu ya maji. Lengo la kutembea juu ya maji lilikuwa kwa ajili ya kupenda kuwaonyesha kwamba huu ndio uweza ambao moto aliopewa na Lóba. Lakini hakuutumia. Na kitu cha muhimu zaidi sana ndugu zangu, huu uweza huo uko ndani yako. Ya? Uweza huu wote uko ndani yako. Ndio maana Kristo aliwaambia wanafunzi wake katika Luka 10:19, jinsi tulivyosoma, nimewapeni uweza wa kukanyaga nyoka na nge. Nasimama kwanza kwenye nyoka na nge. Wakati Kudumane Mula ambaye ni Kristo anaposema kwamba nimewapeni uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, ni wakati gani ambapo Kristo ambaye ni Kudumane Mula aliwapatia uwezo wa kukanyaga nyoka na nge wanafunzi wake? Ilikuwa lini? Ilikuwa lini? Sio kitu ambacho Kudumane Mula ambacho amekuja kubuni, kwa sababu moto ambaye ni mzee wetu alikuwa tayari ameshapewa hivyo. Yeye anakuja kunukuu mambo yaliyokuwa tayari wazee wetu ameshapewa. Yaani moto alikuwa tayari ameshapewa huu. Unaposema nyoka na nge ni vitu ambavyo ni vya kimwili. Na sisi ambaye ni moto, moto alipewa mamlaka ya kukanyaga na kumiliki vitu vyote katika ulimwengu huu wa kimwili. Ndio maana Kudumane Mula anakuja kuambia wanafunzi wake katika Luka 10:19 kwamba nimewapeni uweza wa kukanyaga nyoka na nge. Sio kwa wakati huu, lakini ni tangu moto. Na anapoendelea kwamba na lugha na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui. Wakati gani ambapo Kudumane Mula tena aliwapatia wanafunzi wake na huu uweza pia wa kukanyaga na kwa kugandamiza ulimwengu wa giza? Ni lini? Kumbuka, ni kipindi ambacho Kaini alipopewa huu uweza wa kusema kwamba wakati alipoambiwa kwamba miliki Maana ni wewe unayestahili kudhibiti uweza huu wa kiroho wa kishetani ambao unapenda kukusumbua. Una uweza uko ndani yako, lakini ni wewe wa kudhibiti, sio kuninilia mimi. Jua kwanza kwamba unacho hicho kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza. Kwa hiyo Kristo ambaye ni Kudumane Mula akachukua ule uwezo wa moto, akachukua ule uwezo wa Kaini, akafanya hivi, akawapatia wanafunzi wake kwamba angalieni, huu ndio uwezo ambao moto alipewa, huu ndio uwezo ambao Kaini alipewa, lakini hawakutumia. Kwa hiyo nyinyi tumieni mnao, maana nyinyi ni wana wa moto. Huu uwezo ndugu zangu upo ndani yenu. Uwezo wa kukanyaga nyoka na nge uko ndani yenu. Uwezo wa kukanyaga ulimwengu wa giza uko ndani yenu, lakini hamjui. Na sio tu kwamba hamjui, hamjui ni namna gani kuutumia. Kwa hiyo Kristo alichanganya hizo nguvu mbili kuu walizopewa moto na Kaini, uwezo wa kiroho na uweza wa nafsi na uweza wa kimwili. Huu uweza wa kudhibiti mambo ya ulimwengu wa giza, huu uweza tumeupewa. Ulimwengu wa nafsi tumeupewa, na uwezo wa kudhibiti mambo ya ulimwengu wa mwili tumeupewa. Zote aina tatu tunazo ndani yetu, vyote viko ndani yetu. Huu uwezo wa kumiliki na wa kuvunja kila kitu tunao, lakini ili kutumia hiyo nguvu unapaswa kuwa na ufahamu wa hatua hizi zote tano za sala ili kuzitumia. Maana kama jinsi anavyosema Muledi ambaye ni mzaliwa wa pili, hizi aina tano za sala, omba Roho Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sangi akuonyeshe namna gani. Maana katika hivi vipengele vitano, kila kipengele tena kuna mambo mengi tena pale ya kuomba. Hapa tumeongea tu kuhusiana na ufupi kidogo, lakini aina tano. Na katika hizo tano, kila aina tena kuna maombi yake ambayo, na hiyo lazima tuombe Roho Mtakatifu atuongoze, atufundishe namna gani tuwezavyo kuelewa hizo aina tano za sala. Maana Muledi anasema hivi, mwalimu anasema hivi, wakati utakapopewa ufunuo kuhusiana na hizo sala, utatikisa hata milima katika ulimwengu. Anakuambia utatikisa. Ndio maana wenzetu akina Elia nao pia walikuwa wanadamu kama sisi, lakini walipewa na Roho Mtakatifu namna gani ya kuomba. Alishusha moto kutoka juu. Si ndivyo tunavyosoma katika maandiko ya nani? Alishusha moto. Wakina Yoshua walisimamisha jua. Maana kuna siri ya sala, kuomba, namna gani uwezavyo kupeleka. Kwa hiyo hatuwezi sisi wenyewe, lakini tu tunamuomba Lóba. Ndugu zangu, huo ndio umuhimu wa sala. Hiyo ndio sala na namna gani uwezavyo kusali. Kwa hiyo unapokuwa katika sala, unaposali usiwe na shaka yoyote. Unaposali usiwe na shaka yoyote. Lóba akubariki sana ndugu yangu.